The family of Wendy Waeni, a young gymnast and acrobat, have accused Wendy's manager of swindling them. Wendy and her mother assert that they have never received any coins from the interactions and events she has attended that were all tied to her talent. Raquel Muigai has more.
In Huruma area, we find 14-year-old Wendy Waeni and her mother Magdalene Syombua. Their home telling a tale far removed from the seemingly polished public appearances of a girl whose talent has put her on the global stage and one that has had her share time with leaders from around the world.
Pale nje wanajua mimi ndo mama Wendy, wananijua na wanajua Wendy vizuri sana, lakini maswali yenye huwa wananiuliza, bado uko kwa ile nyumba? Kwa nini unaishi hiyo maisha na mtoto wako anajulikana mpaka kwa dunia mzima?
At the age of 4 years, Wendy was being trained in gymnastics at her home in Huruma, that setting her foundation for the last 10 years. But at the age of 9 in 2014, Joe Mwangi discovered the young talent and he became her manager.
Aliniambia yeye atakuwa anamtafutia show na atakuwa anaenda na perform, na akijulikana atajua vile atakuwa anafanya kazi na yeye. Nilifika mahali nikamuuliza mimi mwenyewe, huku kote mwenye huwa mnaenda, kwenye huwa mnaenda, hakuna hata zawadi hata nini huwa inapatikana pale? Akaniambia kwa muda wote walikuwa wanafanya kama kumtangaza, yani advert hivyo, na hakuna kitu wanapata.
It is alleged that Wendy Waeni's social media accounts were controlled by Joe Mwangi, Wendy oblivious of what content was being posted in her name. And with every threat that her mom made to look for a different manager after complaints from Wendy became too much,
Hakuwa anataka story ya Wendy itoke nje mahali. Sasa nilibaki pale nimenyamaza. Sasa saa hii vile mambo imelipuka, amenitisha, amesema hata hiyo passport hatalipia. Huyu mwenye alitupeleka Citizen ashughulikie mambo yote ya Wendy na nini, hataki kusikia, hataki kujua.
Efforts to reach Joe Mwangi to respond to the allegations proved futile, our calls going unanswered despite his earlier agreement to accord us an interview. On social media platforms, Joe Mwangi was under siege after allegations of his claims that he had never flown out of the country with Wendy, answered by user Eugene Anangwe, who posted a video of Joe Mwangi and Wendy Waeni meeting Rwandan President Paul Kagame. ODM Secretary General Edwin Sifuna posting on Twitter that he had once written a check to Wendy Waeni's foundation, but cancelled it later after Joe Mwangi went back asking him to have the check written in his name. At the moment, Wendy has already secured herself another manager. Wendy and her mother have been staying in this neighborhood for the last 10 years despite Wendy's talent and influence. However, theirs is to hope that things will change for the better from today. Raquel Muigai, Citizen TV in Huruma, Nairobi.